Bado tupo hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki hapa mahakamani, ambapo hapa ndipo ile kesi ya vijana wanne wale wanaotumiwa kesi ya ubakaji na ulawiti inasikilizwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi hapa jijini Dodoma. Sasa ni masaa takribani masaa 5, kwa sababu toka saa 8 tuko hapa na hii ni saa 12 na dakika zake jioni. Bado tunaendelea kukaa hapa na bado hatujafahamu nini ambacho kinaendelea, lakini fununu tu inasemekana kwamba wale watuhumiwa wameletwa wako hapo ndani na wanaendelea kufanyiwa mahojiano na vitu vingine vya kisheria vinaendelea humo ndani, lakini sisi bado tuko hapa tunaendelea kusubiri ili kufahamu zaidi kuhusiana na vijana hawa ambao wanatuhumiwa kwa kesi ya ubakaji na ulawiti. Kwa tumekaa muda mrefu sana kwa kweli kwa ajili ya kufuatilia hii taarifa ili tuweze kufahamisha wewe mtazamaji, na kama unavyoona bado tunaendelea kurandaranda eneo hili ili tuweze kukufahamisha. Kwa hiyo ni masaa 5 hayo ambayo tupo hapa kwa ajili ya taarifa hii. Pengine nikukumbushe tu kwamba vijana hawa wanatuhumiwa kwa kesi hiyo ya ubakaji na ulawiti, ambapo tukio hilo walilifanya mwezi Mei mwaka huu 2024, na video zake za tukio hilo zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii mwezi huu hapa wa 8 mwaka huu 2024, na siku ya jana kwa mara ya kwanza walifikishwa hapa mahakamani kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao mawili. Shtaka la kwanza ni lile la kumbaka wakiwa kundi, na shtaka la pili ni lile la kumuingilia kinyume na maumbile, yani kumlawiti. Kwa hiyo wanakabiliwa na hizo kesi mbili, lakini vijana wale wamekana makosa hayo. Kwa hiyo kifupi, wamekana hayo mashtaka mawili. Sasa leo ikaamuliwa waletwe tena hapa kwenye hii mahakama kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao, na sisi tumefika hapa kwa sababu tuliambiwa saa 8 kamili wataletwa hapa. Kwa hiyo tukawepo hapa kuanzia saa 7 hivi ili tuweze kuona vile ambavyo wakiletwa hapa mahakamani na namna ambavyo watakapotolewa, lakini hatukuwaona hiyo saa 8 kuingizwa ndani. Tunasikia tu kwamba wako ndani. Sasa sijui wameingiaje ingiaje, na sisi bado tuko hapa tunaendelea kunyapia nyapia ili tuweze kuleta hii taarifa kwako wewe mtazamaji. Kwa hiyo mpaka tunaingia mitamboni bado mambo si shwari kwa upande wetu katika swala zima la kupata taarifa. Taarifa zingine za chini chini wanasema kwamba hii ngoma bwana ni ndefu, itaendelea mpaka usiku majira ya saa 2 hivi. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuganda hapa hapa mahakamani hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki. Tutaendelea kukaa hapa hapa ili tuweze kujua mwisho wa siku itakuwaje kuhusiana na hili sakata, kwa sababu ni tukio ambalo limetoa hisia kubwa sana kwa Watanzania. Kwa hiyo ni bora tukaendelea na sisi kung'ang'ana eneo hili ili tuweze kukufahamisha wewe kwako mtazamaji. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, nyuma ya kamera ni Joseph Mshanga. Endelea kutufuatilia.